Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi hapa mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangioku. Nina moyo shukrani sana tena kufika mbele zenu, maana ni muda wa siku za kutosha ambazo nilikuwa sionekani, sababu nilikuwa katika huduma mbalimbali, lakini siku ya leo nakuja tena kwenu na jambo ambalo natamani kusema wala kuwaeleza ni kusema ya kuwa Kristo hakika ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Angali anatenda miujiza ile makuu, maajabu, maishara alikuwa akifanya hapo kale, mpaka leo hii Kristo wetu bado angali anaitenda. Hapo tutasafiri kidogo kwenda katika kona ya Amerika. Amerika ambapo tutamkuta ndugu yetu mpendwa wetu, haleluya, mpendwa wetu Papa Emmanuel ambaye atasema kidogo tu, atajipresente kidogo, atajisumulia mwenyewe kuhusu yeye kidogo, na baadaye tutazungumza kidogo makuu, tutaonyesha makuu ya Kristo. Mungu wetu ni wa ajabu, wapendwa.
Amen.
Hakika Mungu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu.
Haleluya.
Ni muda wa miaka ya kutosha nilikuwa nikijiuliza siku gani nitamwonaka Papa Emmanuel, sababu mambo aliyoyapitia ni mambo ya ajabu sana ya kutikisa. Mungu alijitukuza kutoka mbinguni. Papa Emmanuel, na moyo wa furaha sana kukuona baba yangu. Unaweza kutuambia kidogo mahali Mungu amekutoa?
Mimi binafsi, mtu ukiniona hapa, mimi kabisa ni ushuhuda kabisa, kwa sababu Mungu alinitoa mbali.
Amen. Kristo anastahili tu kushuhudiwa, kutangaziwa kwa dunia nzima. Miujiza alikuwa akitenda hapo kale, kufufua wafu, kuponya wagonjwa, kugeuza historia za watu, historia za vitu. Angali anatenda mpaka leo. Tunastahili kumusifu, kumuinua, kumtukuza, kumtangaza. Papa Emmanuel alipita katika vita vikali. Alipatwa na magonjwa, magonjwa wanasema COVID. Aligonjwa hata jamaa tukakata tamaa. Yeye ni mume wa mdogo yangu, haiko wa mbali, haiko historia nimesikilia mbali, ni mtu wa karibu nyumbani. Aligonjwa, jamaa tukakata tamaa, marafiki walikata tamaa, waganga walikata tamaa, na wamoja walikuwa wanasema njoo mwisho, mwisho, mwisho. Miezi miwili mkoma. Papa Emmanuel, na moyo wa furaha sana kukuona baba yangu. Unaweza kutuambia kidogo mahali Mungu amekutoa?
Mimi binafsi, mtu ukiniona hapa, mimi kabisa ni ushuhuda kabisa, kwa sababu Mungu alinitoa mbali.
Amen. Amen.
Niligonjwa, nikaingia kwenye koma miezi 2, na mpaka waganga wakakuwa wanasema wamekata tamaa, wanaita jamaa, wanasema hawana tena, hakuna tena kitu,
Wakaanza amua waganga kusema tu debranche maappareil, tutoshe sasa maappareil, tumwache aende apumzike kwa amani. Lakini kabla Mungu wa mbinguni, Baba wa milele, hajasema neno lake la mwisho, maisha yako hakuna ambaye anaweza kaitoa. Iwe nguvu za giza, iwe magonjwa, iwe nini, iwe nini, iwe nini, kabla Kristo hajasema neno la mwisho. Wandugu, baba yetu Emmanuel alitoka katika bonde la uvuli wa mauti, ile ambayo neno la Mungu katika Zaburi inasema, Zaburi 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana yupo pamoja nami. Alipita katika bonde la uvuli wa mauti.
lakini Mungu alinitoa kule akaniponya, na mimi ni mzima na uzima wangu,
Amen. Amen. Na wakati Mungu amenipa neema ya kwenda kumuona Amerika, anapoeleza yale ambayo alikuwa anaishi katika koma, yale ambayo alikuwa anaishi, nilikuwa natetemeka, nasikia mwili unatetemeka, na wale ambao tulikuwa nao wanatetemeka. Kumbe alikuwa humo hasemi, lakini alikuwa anasikia vitu, alikuwa anaenda katika maono, anaonesha. Oh, naamini siku moja atatueleza hayo. Alinieleza kwa machache, niko natetemeka. Amen.
na Hivi hapa ninashukuru Mungu, na hii ni ushuhuda naomba pia wetu wengine wenye hawana imani wawe na imani kwa Bwana.
Amen. Amen.
Asante.
Amen. Kwa kweli ulipogonjwa tulitikiswa sana na hata tukuwa na tumaini. Mke wako mimi niko wa nyumbani kabisa, ndio maana nifata na ndio maana tuko tunapenda kuambia watu historia ya kweli kweli kweli. Amina, tuliona mkono wa Bwana, hakukuwa tena tumaini. Tulikuwa tunawaza baba amekwenda, amekwenda kabisa, lakini hapa Amerika tunakutana iko mzima na tunajua Mungu anamtayarishia mambo makuu na tamuinua tena zaidi. Na pia tunabariki kanisa la kanisa lao la mahali na mchungaji wao na jamaa la mchungaji waliomusapoti, mchungaji Daniele na mke wake na jamaa lake. Kwa kweli Mungu awabariki sana, awabariki sana, na wote wanaoombea watumishi wa Mungu, wanaoombea wagonjwa na mahitaji mbalimbali. Tuwe na imani, Mungu wetu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante pia, nashukuru kwa pia kuniona nawe inanihimizisha pia.
Amen. Amen.
Asante.
Amen. Yani jina tena ni
Jina yangu ni Emmanuel Bilai Musamba, wananiita pia Baba Moise.
sitaacha kuyaeleza wazi mambo yale niliyoyaona wazi.
Ukishalala na uko saa mie.
Ikiwa Bwana Yesu alitenda miujiza, sitaacha kueleza wazi.
Mimi naweza kuwa hata mimi saa hii nalala.
Amen.
Amen.
Amen.